Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa jana aliweza kutoa magari 50 ya kubebea wagonjwa kwa wabunge, lakini pia vile vile aliweza kutoa mwenendo wa ugonjwa wa korona hapa nchini, ambapo alisema kuwa kuna maambukizi ya ugonjwa huo kwa Watanzania 196 ambao kati yao kutoka bara ni 174 na Zanzibar ni 22, na kufanya jumla ya watu waliopata maambukizi kuwa ni 480. Aidha vile vile waziri mkuu alisema idadi ya wagonjwa waliopona imeongezeka kutoka 48 na kufikia 167. Zanzibar wako 36 na bara ni 83. Alkadhalika vifo 6 vimetokea na kufanya jumla ya watu waliofariki na ugonjwa wa korona kufikia 16. Tumsikilize Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nikiwa Dar es Salaam siku ya tarehe 22 nilitoa taarifa ya jumla ya maambukizi kuwa walikuwa wamepata maambukizi mpaka tarehe 22 walikuwa 284, na nikaeleza taifa kwamba tulikuwa tumeshapata bahati mbaya ya vifo 10, lakini pia tulikuwa tumepata bahati nzuri ya waliopona 11. Na kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 28 mwezi huu tumepata watu wengine wapya wenye maambukizi 196. Hao 196 bara ni 174, Zanzibar wako 22 ambao tayari walishatangazwa na Waziri wa Afya wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kufanya jumla wenye maambukizi kutoka mwanzo mpaka sasa kuwa ni 480. Tarehe 24 mwezi huu waziri wetu wa afya Mheshimiwa Ummy alitangaza jumla waliopona kuwa ni 37, na hivyo kufanya jumla waliopona wote kuwa 48 kwa kuongeza na wale 11 tuliwatangaza pale awali. Na kwa hiyo leo tunafurahi kusema kwamba idadi ya waliopona nayo pia imeongezeka kutoka wale 48 na kufikia 167. Zanzibar wako 36 na walishatangazwa pia na Waziri wa Afya wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na huku bara ni 83. Lakini pia nasikitika kueleza kuwa tuna ongezeko la vifo 6 na kufanya jumla ya vifo sasa kuwa 16 pamoja na wale 10 wa awali. Kati ya wenye maambukizi 297 waliobaki watu 283 tunafurahi kueleza taifa kwamba wanaendelea vizuri na tiba na kusubiri na kufuatiliwa afya zao, na tunao wenzetu 14 ambao wako kwenye uangalizi wa karibu na madaktari wetu. Hawa ni wale wanahitaji oxygen ili kuwasaidia kupumua na wale wanahitaji kutibiwa magonjwa mengine ambayo yamejitokeza wakiwa kwenye wodi. Tunaendelea pia kuondoa walio karibu na wagonjwa, wale contacts, kwenye maeneo yetu ambayo ni karantini, na hawa ni wale waliokamilisha zile siku 14, na baada ya uchunguzi wa kiafya tumeona sasa wanaweza kurudi nyumbani.
Karibu sana nikupitishe kwenye vichwa vya magazeti siku hii ya leo, siku ya Alhamis, huku tukiwa tunaendelea kuchukua tahadhari ya maambukizi ya virusi vya korona. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV kwenye Uhondo Magazetini, niweze kukujuza yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo. Na nikianza na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku lenye limeandika masikitiko tena bungeni, mbunge Ndassa afariki, kifo chake chatokea ghafla, ni mbunge wa pili mwezi huu. Rais Magufuli, spika wa bunge wamlilia, mazishi yake kufanyika leo. Maambukizi ya korona nchini yafikia 480, waliopona 167. Bodi yataja mikakati endelevu kuinua utalii kipindi cha korona, ukurasa wa 4 kwa undani wa habari hii. Mahakama yatoa hati kukamatwa kwa Zitto. DC Chemba abwagwa rufaa dhidi ya mkewe. Mkandarasi wa umeme atakiwa kumaliza kazi. Kamati ya Mpina yaibua madudu ujenzi wa maabara TAFIRI, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2. Mahakama Kuu yazuia wasikilizaji rufaa ya Mbowe vigogo Chadema, habari zaidi ukurasa wa 5 katika gazeti hili.
La Majira, gazeti huru la kila siku. Siku 10 za majonzi bungeni, mbunge Richard Ndassa afariki dunia, amfuata mchungaji Gertrude Rwakatare, imeandika hivi gazeti la Mwananchi. Wanaougua korona wafikia 480, waliopona sasa ni 167. Jaji Joseph Warioba apokwa ubunge Bunda mwaka 1990 aurejesha. Ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Mbowe, serikali itenge bajeti kupambana na korona, ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Wengine zaidi wakosa makazi kwa mafuriko Kilimanjaro, Moro. Kunako katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika wagonjwa 167 wapona korona. Pigo jingine bungeni, mkongwe Ndassa afariki dunia, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Jaji Ramadhani amwagiwa sifa kuzikwa Jumamosi, ukurasa wa 4 utapata habari hii kwa undani zaidi. Mauaji ukatili kwa wanawake watoto yaongezeka, ukurasa wa 4 katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, utapata habari kwa undani zaidi. Wagonjwa wapya 196 na vifo 16 vyaripotiwa. Nipashe imeandika hivi: Ndassa kuzikwa jimboni kwake, Mbowe asisitiza hatua kudhibiti kukabili korona. Ukurasa wa pili utapata habari kwa undani zaidi. TFF yakomaa kumaliza ligi ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 32 katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Waliopona korona 167, maambukizi sasa yafikia 480. Majaliwa asema waliofariki dunia wamefikia 16, wengine 644 walio karantini wameruhusiwa kurudi nyumbani. Bunge lapoteza mbunge wa 4. Nikiachana na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, moja kwa moja nikikuangazia katika gazeti la Uhuru ukweli daima, Zitto matatani, kotini ya amuru akamatwe. Idadi ya waliopona korona yafikia 167, ni ongezeko la asilimia 248 kulinganisha wiki iliyopita. Wengine 283 waendelea vizuri, 14 wapo chini ya uangalizi. Waziri mkuu awaonya wapotoshaji wanaohusisha kila kifo na korona. Ukurasa wa pili utapata habari kwa undani zaidi. Pigo lingine bungeni, Ndassa fariki dunia. Ukurasa wa 3 utapata habari kwa undani zaidi. Kamati ya Mpina yafichua madudu kufuru. Ukurasa wa 5 utapata habari kwa undani zaidi. Katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, lenyewe limeandika Mbowe nchi itaangamia, atoa hotuba yenye ushauri mzito kwa bunge, serikali kunusuru taifa na maambukizi ya korona, atoa mfano wa mwanaye aliyeugua COVID-19, wananchi wampongeza. Habari zaidi ukurasa wa 4. Richard Ndassa kama masihara, ukurasa wa 5 utapata habari hii kwa undani zaidi. Wagonjwa wa korona wafikia 480, vifo 16. Mahakama yataka Zitto akamatwe, ukurasa wa 8 utapata habari kwa undani zaidi. DC Chemba aangukia pua, huyu Niyonzima vipi tena? Imeandika hivi pia gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Katika gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandika Molinga Kagere waachia kombora, Chama naye achomoza, Kaseja amtangazia moto Manula, Beckham ang'oa vichwa Madrid, Shishimbi ashindwa kujizuia. Imeandika hivi pia gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo huandika habari nyingi za kimichezo. Katika gazeti la Mwanaspoti kurasa zake za nyuma imeandika iko hivi, Tottenham yazifunika Man United Liverpool. Imeandika hivi pia katika gazeti la Mwanaspoti kurasa zake za nyuma. Gazeti hili la Mwanaspoti kurasa zake za nyuma ndilo ambalo lanifikisha tamati katika usomaji wa magazeti siku hii ya leo na Uhondo Magazetini. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi kwenye Uhondo Magazetini. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa habari mbalimbali. Usiache kusubscribe, like, komenti na kushare. Pia vile vile unaweza kutufuatilia katika platform mbalimbali. Ingia Instagram, andika Uhondo TV _online ili uweze kupata dondoo mbalimbali za habari ambazo tunakuwa tunakuwekea pale moja kwa moja katika ukurasa wetu wa Instagram. Jina langu naitwa Fadhili Komba.